Usisahau ushauri wa watakatifu wanaotuonya kuwa kila siku tunapaswa kujiona kama ndio tunaanza safari ya kuelekea ukamilifu. Jambo hili tukilizingatia vema akilini mwetu, hatutoshtushwa na changamoto tutakazokutana nazo. Tarehe 10 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Nicholas wa Tolentino, Padre. Nicholas alizaliwa mwaka 1245 nchini Italia. Wazazi wake walikuwa Kampanyoni na Amata. Nicholas alizaliwa kama tunda la sala za wazazi wake baada ya kumwomba Mungu kwa muda awajalie mtoto. Amata alikuwa mzee bila watoto. Hali hii ilimfanya asikitike sana rohoni mwake. Alisali kwa maombezi ya Mtakatifu Nikola ili Mungu amjalie kupata mtoto. Pamoja na mume wake walikwenda kuhiji katika kanisa la Mtakatifu Nikola wa Mira huko Bari katika mpaka wa Italia, na mwaka uliofuata wakazaa mtoto na kumuita jina lake Nikola. Nicholas alifuata mfano wa somo wake mtakatifu. Aliguswa na mahubiri ya Padre Reginald alipofafanua somo la waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17 kuhusu kutokupenda malimwengu. Aliamua kuachilia yote na kujiunga na shirika la watawa wa Mtakatifu Agustino mjini Tolentino. Alikuwa na bidii ya kujiendeleza katika fadhila zote. Alikuwa mtu wa sala, mtulivu na aliyekuwa na kiu ya kutafuta ukamilifu. Alipadrishwa akawa mhubiri hodari. Alihubiri kila siku neno la Mungu na akajulikana sana kwa kuhubiri vizuri na kwa kipaji chake cha kutenda miujiza. Baraka yake iliweza kuwaponya wagonjwa. Nicholas aliwapenda wagonjwa na maskini na alijaribu kuwasaidia katika mahitaji yao. Alisali kila siku kuwaombea roho za marehemu wa toharani, hata akajulikana kama wakili wa roho za marehemu wa toharani. Siku moja alipata maono wakati akisali ibada ya misa, jinsi roho moja ilivyotoka toharani na kuingia mbinguni wakati akitolea sadaka takatifu ya misa. Wakati mmoja Nicholas alipokuwa ameugua sana, alipewa mkate ili aule. Akamuomba Bikira Maria ampatie nafuu katika ugonjwa wake. Nicholas aliula mkate ule akapona saa ile ile. Hii ndio sababu kila mwaka katika sikukuu ya Mtakatifu Nikola wa Tolentino, mapadri wa shirika la Mtakatifu Agustino hubariki mikate na kuwagawia wagonjwa ili kuwatuliza, wakiomba na kutumaini kupata msaada wa Bikira Maria na Mtakatifu Nicholas. Nicholas alifariki dunia mjini Tolentino tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 1305. Mwili wake ulizikwa katika kanisa kule Tolentino, ambapo mikono yake hutoa damu pale kanisa linapokumbwa na janga. Nicholas alitangazwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1446. Ee Mtakatifu Nicholas wa Tolentino, Padre, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.